Nyakati wa Pili sura yake ni ya 24 mstari wake kuanzia wa 17. Biblia inasema, na mashujaa wote watu 1000 na mafundi na wafua chuma 1000 wote pia wenye nguvu tayari kwa vita, hao wote mfalme wa Babeli aliwachukua mateka mpaka Babeli. Mfalme wa Babeli akamtawadha Matania ndugu ya baba yake awe mfalme badala yake, akabadili jina lake akamwita Sedekia. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Jina lako nani wewe? Haleluya.
Amen.
Wako watu hapa tuna majina mawili mawili. Jina langu naitwa Rose, lakini jina la nyumbani, jina la bibi yangu. Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Mjini hapa unaitwa Lucas, kule kijijini kwako unaitwa Kamnyonge.
Ndio.
Tukifika tukisema jamani, hapa ndio kwa kina mtumishi wa Mungu Lucas. Lucas wa wapi? Lucas gani? Wa wapi? Ukisema yuko Dar es Salaam pale Mlima wa Moto ni mwinjili. Ni Kamnyonge. Kwa ndio hapa.
Ndio.
Hilo jina leo nalibadilisha kwa jina la Yesu.
Kristo aliye hai.
Kama kwenye madhabahu za giza wanajua majina lazima yabadilishe, hata katika maagano na Mungu tunabadilisha hilo jina ambayo inakutesa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Majina yoyote ambayo unaitwa kijijini kwako, kwenye ukoo wako, wakati mwingine huyajui, huku yanakutesa, hayo majina hayo nayafuta kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes.
Ongeza makofi zaidi, ongeza makofi zaidi, mpigie Bwana makofi zaidi.
Amina.